Kutoka Homa Bay tuelekee kaunti nambari 17 ambapo mama wa taifa Rachael Ruto amesema ipo haja ya shule kuwekeza katika mashamba madogo madogo ili kukabiliana na njaa na ukosefu wa chakula nchini na hususan kwa watoto. Mama wa taifa aliyasema hayo akizuru shule ya msingi ya Unoa huko Makueni.
Ongoza maadhimisho ya kitaifa ya siku ya mtoto Mwafrika mwezi wa sita hapa Makueni, mke wa Rais Rachael Ruto aliahidi kuwa angesaidia kutatua tatizo la ukosefu wa maji katika shule ya Unoa Comprehensive mjini Wote, na sasa amerejea hapa kutimiza ahadi hiyo.
Maji. Kwa Kikamba mnaita maji nini?
Mradi huu wa maji ukitarajiwa kusaidia kuboresha mazingira na hususan upanzi wa miti na nyasi.
Naambiwa kwamba mnafunga shule leo. Kwa hivyo wakati mtarudi shule mtakuwa na maji. Maji ya kukunywa, maji ya kupikia, maji ya kuoga, maji ya kunyunyuzia katika mimea yetu. Ninaona mko na miti mingi sana, miti ya matunda na miti ingine, kama vile tunafuata ile rais wetu alituambia kwamba tuweze kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka wa 2032. Si ni kweli?
Solar panels so that we reduce the power cost. It is not tied to the school. So we would like that to be reduced so that the installation of the solar panels will aid the school in saving some cost of electricity and power.
Aidha, Bi Ruto amesisitiza umuhimu wa shule kuanzisha mashamba madogo madogo ili kusaidia kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa chakula kwa wanafunzi.
Issues of food security is very key in our nation. And that is why in primary schools and in days to come in high schools, we are going to be having kitchen gardens. We have gone to several counties, and this is going to be one of the schools that is going to pilot the kitchen garden.
Kando na mradi huu wa maji, ofisi ya mke wa rais pia iliahidi kupanda nyasi katika uwanja wa shule ya msingi ya Unoa. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.
Kwingineko, wakazi wa maeneo ya maziwa ya Baringo na